Gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna mkutano kwa mzuri mtandao mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na AALIYAH. AALIYAH bana amekuja kumjibu hapa Mange Kimambi, licha watu wanasema kwamba oh, AALIYAH bana siku hizi ameshaamua kujitoka kwenye mitandao ya kijamii, lakini huyu hapa ni AALIYAH, jina ni AALIYAH by the way, lakini sasa miangalia followers wake sio wale wengi ambao AALIYAH yupo nao, lakini wanasema kwamba hii ni account pia ni ya mwanadada AALIYAH. Amekuja kumjibu Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kuwa ameposti picha yake AALIYAH akiwa na Zuchu, na akasema kwamba jamani, wamechafua hali ya hewa wote. Alafu akasema kwamba jamani, akiangalia picha anasema da, hapo AALIYAH alikuwa anajua kabisa akapata best friend kabisa, rafiki wa ukweli, kumbe mwenzie alikuwa anamwendea bwanake. Akasema ila wazungu husema you lose them how you get them. Now sasa hivi jasho la meno Zuchu linamtoka. Asivi akili imeshamrudi, amesimama. AALIYAH akaja akamjibu akamwambiaje, Mange please acha kuniongelea vibaya. Sasa nina maisha yangu, simtegemei mtu, na huyo Zuchu kwangu mimi ni mdogo wangu na tuko sawa siku zote na hatujawahi kugombana kama unavyofikiria. Sometimes jaribu kuwa na heshima kidogo na mambo ya watu. Kila mtu ako very proud na maisha yake. Sasa wewe ni nani wa kuingilia maisha ya watu? Hizo bukubuku unazozipata ungesema tukuchangie kuliko kuongelea watu vibaya kwa mtandao. Sijapenda na sipendi kuniongelea kama wana mabifu na huyo Zuchu, malizeneni nyie huko, ila sio kunijumuisha kwenye mambo yenu hayo. Huyu ndo AALIYAH ambaye amekuja kumjibu Mange Kimambi akimwambia kwamba kwa kweli mimi nimeshachoka, kila mimi nasibi na maisha yangu, naendelea maisha yangu kabisa, simtegemee mtu. Na huyo Zuchu ambaye unamsema wewe, mimi sina bifu naye, ila nashangaa unapokuwa unasema kwamba mimi na bifu na nini. Kama una chuki na Zuchu basi endelea na chuki na Zuchu, lakini mimi huyo Zuchu kwangu ni mdogo wangu na maisha yanaendelea kama kawaida. Bado kama amesema hivyo, huyu ambaye anaitwa AALIYAH huyu akasema kwamba pole, umeandika kwa hekima sana AALIYAH. Wasi kwamba we nawe nyamanza huko. Wasi kwamba pole mama. Wasi kwamba aise, we ni kweli kabisa umeandika kitu cha maana. Sema AALIYAH, ungechangia hizo bukubuku zisingetosha dia. Alafu vya bure hataki, lazima apambane kuandika mastaa ili aweze kupata pesa, ila ukweli ni kwamba anazingua sana. Wasi kwamba njoo DM niwape umbea nilivyokutana na mdada mwenye dash dash. Okay. Wasi kwamba jamani du, utatolewa kizibo kingine dada. Achana naye huyu Mange Kimambi, ashagazoea kuwa anatukana watu. AALIYAH haina haja kumjibu mtu kama huyu. Wasema AALIYAH, umelia kwa uchungu mdogo wangu, pole mwaya. Sio kwamba ehe na wewe kelele. Ase, hebu tuliza hilo komwe lako, nywele zimeanzia katikati ya uso alafu nakuja kutuambia nini AALIYAH? Acha Mange Kimambi aandike taarifa ambazo zinaleta burudani kwetu sisi. Wasema Mange Kimambi unaitwa huku jamani, AALIYAH amekujibu. Wasema kwamba jamani, acha kujifanya wewe ni AALIYAH, shida yako ni nini? Unataka kumgombanisha Mange tu, unataka kutugombanisha na Mange au acha kujifanya mtu ambaye sio wewe. Wasema kwamba sio yeye huyu jamani. Wasema kwamba du, Mange Kimambi unaitwa huku na AALIYAH amelalamika kweli kweli. Wasema kwamba mimi sijapenda Mange Kimambi, umesikia alichokisema, hata wao wako proud. Wako proud kuwa pamoja. Wasema kwamba akiendelea kukufuatilia mloge mwaya, umpige kilogo kimoja hadi aombe po, maana amezidi sana kuwafuatilia. Kila siku anafuatilia watu ambao hata wanakosa, hawana muda naye. Wasema kwamba najua kwamba wanadamu ukijikuta wao ni kukosoa tu maisha wenzao, kitu ambacho sio kizuri. Wasema sio yeye tu, huyo ni akaunti ambayo si ya kwake. Acheni jamani, huyu AALIYAH ni AALIYAH fake. Wasema kwamba jamani, AALIYAH sisi kama waajiri wa Mange Kimambi tunasema kazi iendelee. Bado hajasema na utasema tu, huu mwaka utasema. Nasema hey jamani, anasema lililo rohoni mwake. Jamani, hapendi, hakuna mtu ambaye anapenda kuzungumziwa kwa mabaya. Kila siku uzungumziwe kwa mabaya utajisikia vizuri. Kwa hiyo naye pia AALIYAH amechoka kuzungumziwa kwa mabaya jamani, wamwache.
Kwamba we dada wa taifa, emu wache watu waishi maisha yao jamani, sio vizuri kuwa nakaa unawaandika na kuwachafua. Mange is only blogger, nobody was even talking about you. You were roasted in this Instagram. At least she is writing about you and making you relevant. You should be grateful, but you are better, you are bitter. Why are stars like Beyonce are talked about every time na they don't write essay about being talked about? Nyie ni washamba tu, tena mna ushamba wa hali ya juu sana. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi ni blogger pekee ambaye anakuwa anamwandika kwa sababu walio wengi wameshampotezea huyu dada na wala muda naye, ila amebakia tu Mange Kimambi ndio anakuwa anamwandika Instagram ili aendelee kupata kuendelea kuzungumziwa, lakini akiandikwa tu na yeye anakuja na makala zake, kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo nawaambia kwamba mjifunze kwa mastaa wengine wakubwa walioko huko nje ya Tanzania, wanaandikwa lakini still hata hawasemi chochote. Ila nyie sasa mnajifanya mtu akikuandika tu kidogo unawaka, wakati mastaa wakubwa kina Beyonce wanaandikwa na walalamiki. Wasi kwamba AALIYAH akasema hataki kuandikwa huku Mange Kimambi. Njoo msikilize AALIYAH akilalamika. Naomba umuonee huruma mtoto wa watu, utakuja kumuua bure. Mwache, achana naye kabisa. Usimwandike kumchafua dada, anajisikia vibaya. That's not good. Jitahidi usimwandike andike mno. Wasema jamani, huyu sitaki kuamini kama ni AALIYAH. Kwanza AALIYAH hanaga mambo ya kujibu kwenye mitandao ya kijamii. Sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya aje andike. Ameshaamua kujitoa kwenye mtandao na sivi yuko na maisha yake. Hatujui anaishi maisha yapi, lakini yuko bize na mambo yake sasa hivi. Ndio kitu ambacho nakielewa, lakini AALIYAH kuja kujibizana na watu kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho hakina uhakika kwa 100%. We are not sure kama ni kweli anaweza kufanya kitu kama hiko. Wanasema jamani, mimi nampenda sana AALIYAH, ni mpole, charming. Kwa hiyo nyie wenye chuki mwacheni mtoto wa watu, mnamchokoza bure. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Ni maoni gani? Wewe comment yako hapo chini na sisi kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi ambazo sisi tunazo kila wakati. See you once you see me again.